Kuelekea kwenye mchezo wa fainali kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, mchezo utachezwa kesho katika uwanja wa Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, majira ya saa 2:15 za usiku. Simba Sports Club kikosi chake chote kikiwa kiko tayari kwa ajili ya kuwavaa wanalambalamba Azam FC, lakini kikosi cha Simba kitakosekana wachezaji wake nyota ambao wengine wanasumbuliwa na majeruhi, akiwemo Saido Ntibazonkiza ambaye yeye ni majeruhi, lakini pia Clatous Chota Chama ambaye pia yeye ni majeruhi, lakini Inonga Baka Varane ambaye yeye pia ni majeruhi ambaye aliyapata kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Kikosi cha Simba ambacho kipo kule visiwani Zanzibar, tayari Shomari Kapombe mlinzi wa upande wa kulia ameshajiunga na kikosi hicho, lakini pia Sadio Kanouté naye Putini yupo kwenye kikosi hicho. Simba Sports Club ambayo wamekuwa wakipitia kwenye nyakati ngumu za hivi karibuni kwa kuwa na majeruhi wengi kwenye kikosi chao, hivyo kuweza kumkosa Saido Ntibazonkiza ambaye ndio kinara wa mashindano ama kinara wa kufunga magoli kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia Simba anamkosa kiungo mahiri kabisa Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka, ambaye yeye aliumia kwenye mchezo wa kwanza wa mashindano hayo ya Muungano. Aliumia katika mchezo dhidi ya KFZ na alishindwa kuendelea na mchezo, naye aliondolewa nje ya mchezo huo. Lakini pia Inonga Baka Varane ambaye yeye majeruhi yake aliyapata kwenye mchezo dhidi ya Young Africans kwenye kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni, kiasi cha kwamba kumpelekea kushindwa kuendelea na mchezo huo. Hivyo wachezaji hao watatu wataukosa mchezo wa fainali dhidi ya Azam FC, mchezo utaochezwa kesho. Hii ni mechi ya kisasi, hii ni mechi ya vita, dabi ya Dar es Salaam kwenda kuchezwa visiwani Zanzibar. Tunafahamu umahiri wa Azam FC, pia tunafahamu umahiri wa Simba Sports Club. Hivyo basi utakuwa ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo wa kishindani kwenye timu zote mbili. Simba Sports Club ambaye kwenye msimu huu kombe ambalo tayari analo ni ngao ya jamii, huku kwenye ligi akiwa hali yake sio nzuri. Lakini kwenye upande wa Azam FC wao kombe ambalo wanalitamani na lipo kwenye mikono yao ni ili kombe la Muungano, lakini pia kwenye kombe la CRDB Bank kwa maana ya FA akiwa kwenye hatua ya robo fainali na atacheza dhidi ya Namungo FC wa uwaji wa Kusini hawa. Kwa hiyo wachezaji hao nyota watakosa mchezo huo kwa matatizo ya majeruhi. Hivyo mashabiki wa Simba wanatakiwa kufahamu kwamba kesho hawatakuwa na Saido Chama wala Inonga Baka Varane. Wachezaji hao wote watakuwa wako nje kwa sababu ya majeruhi ambayo yameendelea kuwasumbua hivi karibuni. Lakini pia niwakumbushe Inonga Baka Varane ambaye taarifa za ndani zinasema kwamba klabu ya FAR Rabat tayari wameshaleta ofa mezani wakihitaji saini ya mchezaji huyo. Lakini pia Clatous Chota Chama ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia kwa upande wa Saido Ntibazonkiza Antibiotic naye mkataba wake ukiwa unaelekea ukingoni msimu huu. Lakini Saido aliwashtua watu baada ya kuposti posti yake aliandika kwamba kila lenye mwanzo alikosi mwisho, na akaandika kila la kheri. Watu wakajua kwamba wakati wake ama maisha yake ndani ya Simba Sports Club yameshafikia ukingoni, kwa maana anaweza kuondoka kwenye wakati wowote. Wachezaji hao nyota hatari na tishio kwenye kikosi cha Simba wamekosekana kwenye mchezo mgumu kwelikweli dhidi ya Azam. Je, Simba anaweza akatoboa kwenye mchezo huo dhidi ya matajiri wa Chamazi wa Kamikate wanalambalamba Azam FC? Ni muda wa kusubiri tushuhudie. Hii ni dabi, huu ni mchezo. Niwakumbushe tu kwenye mchezo wa ligi kuu walikwenda sare ya bao 2-2, mchezo uliochezwa pale CCM Kirumba mkoani Zanzibar. Hivyo hii ni mechi ya kisasi ambayo inaenda kuwakutanisha wababe wawili. Pia hii ni vita ambayo itahamishwa Dar es Salaam kwenye vita ya kugombania nafasi ya pili kati ya Simba na Azam FC. Hivyo kila mmoja anahitaji kushinda mchezo huo kuweza kuchukua kombe hilo. Inonga Baka Varane ambaye yeye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Young Africans atakosa mchezo huo. Lakini pia ukimtizama Saido Ntibazonkiza ambaye alipata injury kwenye mazoezi. Lakini kwa upande Wa Chama aliumia kwenye mchezo wa kwanza, hivyo Simba watawakosa wachezaji hao watatu kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya Azam FC. Kuelekea kwenye mchezo wa fainali kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, mchezo utachezwa kesho katika uwanja wa Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, majira ya saa 2:15 za usiku. Simba Sports Club kikosi chake chote kikiwa kiko tayari kwa ajili ya kuwavaa wanarambalamba Azam FC, lakini kikosi cha Simba kitakosekana wachezaji wake nyota ambao wengine wanasumbuliwa na majeruhi, akiwemo Saido Ntibazonkiza ambaye yeye ni majeruhi, lakini pia Clatous Chota Chama ambaye pia yeye ni majeruhi, lakini Inonga Baka Varane ambaye yeye pia ni majeruhi ambaye aliyapata kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Kikosi cha Simba ambacho kipo kule visiwani Zanzibar, tayari Shomari Kapombe mlinzi wa upande wa kulia ameshajiunga na kikosi hicho, lakini pia Sadio Kanouté naye Putini yupo kwenye kikosi hicho. Simba Sports Club ambayo wamekuwa wakipitia kwenye nyakati ngumu za hivi karibuni kwa kuwa na majeruhi wengi kwenye kikosi chao, hivyo kuweza kumkosa Saido Ntibazonkiza ambaye ndio kinara wa mashindano ama kinara wa kufunga magoli kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia Simba anamkosa kiungo mahiri kabisa Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka, ambaye yeye aliumia kwenye mchezo wa kwanza wa mashindano hayo ya Muungano. Aliumia katika mchezo dhidi ya KFZ na alishindwa kuendelea na mchezo, naye aliondolewa nje ya mchezo huo. Lakini pia Inonga Baka Varane ambaye yeye majeruhi yake aliyapata kwenye mchezo dhidi ya Young Africans kwenye kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni, kiasi cha kwamba kumpelekea kushindwa kuendelea na mchezo huo. Hivyo wachezaji hao watatu wataukosa mchezo wa fainali dhidi ya Azam FC, mchezo utaochezwa kesho. Hii ni mechi ya kisasi, hii ni mechi ya vita, dabi ya Dar es Salaam kwenda kuchezwa visiwani Zanzibar. Tunafahamu umahiri wa Azam FC, pia tunafahamu umahiri wa Simba Sports Club. Hivyo basi utakuwa ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo wa kishindani kwenye timu zote mbili. Simba Sports Club ambaye kwenye msimu huu kombe ambalo tayari analo ni ngao ya jamii, huku kwenye ligi akiwa hali yake sio nzuri. Lakini kwenye upande wa Azam FC wao kombe ambalo wanalitamani na lipo kwenye mikono yao ni ili kombe la Muungano, lakini pia kwenye